Na kuna maboresho yanafanyika kwenye benchi letu la ufundi.
Asha mapito.
Maana yake ni kwamba tuna aim kwenda mbali zaidi. Na huyu kocha mpya tumeamua tusimtambulishe kwanza, amalize jukumu lake la msingi la kupitia ripoti na kupendekeza na kujenga timu kwa ajili ya msimu ujao. Kwa wakati wa kutambulisha ukifika tutamtambulisha, ila ni waahidi ni kocha ambaye ni kocha wa kisasa, yaani kifupi ni kocha wa kisasa.
Ndio yule mwenye nywele za hivi
ambaye Yanga haiwezi kumchukua Rambo kaka. Ni kocha ambaye atakuja kuboost timu yetu kwenye malengo makubwa ambayo tunaelekea. Unajua kuna mentality mlikuwa mmeijenga hapa katikati hapa kwamba kocha lazima awe na miaka sijui 60 70. Hapana. Yanga imeprove kwamba inaweza ikachukua kocha wa daraja fulani akaaminiwa akapewa support na mambo yakaenda. Tunachokihitaji sisi ni new idea kwenye football. New idea kwenye football. Tuchukue mtu ambaye atakuja hapa ataleta mawazo mapya na kuipush timu iende kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo tulivyokuwa tunapitia zile CV, hatukupitia CV mtu kachukua ubingwa wa CAF mwaka sijui 56 ndio mnamchukua leo aje afundishe timu kwa sababu tu alishawahi kuchukua sio medali sio kucheza nusu finali mwaka 99. Hapana. CV zipo tunaziheshimu, lakini tunaangalia current timu inahitaji nini. Tupate mwanadamu wa aina gani ambaye anaweza akaipush timu yetu iende huku ambako tunataka tufike. Kwa hiyo swala la kocha limeshaisha. Tunaye head coach wa kiwango kabisa. Uliangalia wewe saa yale. Tunaye head coach wa viwango, head coach wa kisasa ambaye tunaamini ataipeleka timu yetu mbali. Baada ya kuja akafanya tathmini, akapitia ripoti, tukaingia kwenye swala la usajili. Hivi ninavyozungumza na nyie, asilimia 85 Young Africans imeshakamilisha usajili wake. Asilimia 85. Wako wachezaji tuliwakuta baadhi ya timu zinazungumza nao, lakini kwa sababu hizo timu maamuzi yao yanafanywa na watu wasiopungua 50, si tumepita nao hao watu, ili nisifiche. Wako watu kweli tuliwakuta wana mikataba.
Wangapi?
Yuko mtu nisema, yuko mtu mmoja tena jana alituambia mimi nina mkataba wa moja ya timu hapo Tanzania, lakini nasubiri wanipe approval, washanitumia kila kitu, kuna kibunda hawajaniingizia.
Ndo
Nishamjua huyo.
Watu wakaangalia wakaangalia wakaangalia, huyu anatufaa huyu, tumepita naye. Yupo mtu na atawauma, niwahakikishieni atawauma kweli kweli tukimtambulisha. Pengine saa hizi watakuwa washaanza kupata habari, lakini jana tumepita na kiumbe cha mtu jana usiku tumeamsha naye. Tumeshakamilisha asilimia 85 ya timu tunayojenga kwa ajili ya msimu ujao. Bado asilimia 15 tunasumbua sumbuana hapa na baadhi ya vitu tukamilishe. Baada ya hapo, wiki ya mwisho ya mwezi huu wa 7 timu inatakiwa ianze kuripoti kwa ajili ya vipimo na nini, kutambulishwa kocha na vitu vingine vingine pale. Baada ya hapo, early kwenye August tutaanza sasa maandalizi yetu ya msimu ujao.
Umezungumzia kwamba kocha ana umri mdogo sana. Ni miaka wastani wa miaka mingapi? 30 mpaka 40?
Sijasema mimi kocha ana umri mdogo. Nimekwambia tu kwamba idea ilivyokuwa zamani, watu walikuwa wanataka kuchukua kocha na miaka 70 kwa sababu alishawahi kuchukua ubingwa mwaka 50. Kwa hiyo nimeona pia mkiandika hivyo kwamba Yanga itafute makocha sijui hivi na hivi. Hapana. Principles za Yanga tunatafuta mtu ambaye kwa wakati uliokuwa nao tunaamini anaweza kuisukuma timu yetu kwenye mafanikio. Kwa hiyo tumetafuta mtu ambaye anaendana na mawazo na Yanga. Umeelewa? Mtu ambaye anaendana thinking yake na thinking. Ukiwa na viongozi vijana hawa maana ni mchaka mchaka huyu. Ukishakuwa na viongozi vijana kwenye uongozi wako maana yake ni mchaka mchaka. Tunataka watu wanaofikiria, wanaoumizwa vichwa kwamba hapa tukifikiria plani gani hapa mtu anakufa. Ndio plan tunakwenda huko. Kwa hiyo tunaamini tumepata mtu sahihi ambaye anatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Inawezekana kana tabia kama za mtu ambaye ataenda kusababisha Vijana pia wakaaminika.
Umri wake ni kama wangu tu kaka.
Ana kariba ya namna hiyo kwamba kama kina Mzize nao akapatikana Yanga.
Sasa Mzize kaaminika na Gamondi, Mzize kaaminika na Nabi, Mzize kaaminika na nani huyu kocha aliondoka Miloud Hamdi, kaaminika na Ramovic.
Ramovic.
Kwa hiyo Mzize quality yake haitegemei na umri wa kocha.
Namaanisha tabia ya kocha kupandisha vijana.
Tabia yake huyu kocha ni kuwashona tu watu kaka.
Anafanana na nani?
Masuala vijana achana nayo. Tabia yake ni kushona watu.
Kamwe kwenye receipt yako moja ulisema kuna mchezaji wenu yuko sehemu kwa mkopo. Vipi na huyo mmepita naye?
Tumeachana naye. Huyo mchezaji ambaye alikuwa kwa mkopo Kwenye moja ya timu hapa, kwa timu yake ishamchukua, sio kama taarifa mmepata eh?
Hapana.
Kuna mchezaji mmoja alikuja kwa mkopo kwenye ligi yetu, timu yake imeshamchukua. Sasa hivi wameanza mazungumzo kwa ajili ya kumrudisha tena, lakini timu yake imemchukua.
Unamzungumzia Mpanzu au?
Lakini pia sisi tulikuwa tunamfanyia tathmini. Tumeona hafiti kuingia kwenye kikosi chetu cha Yanga Afrika. Hafiti kuingia kwenye timu yetu. Kwa hiyo tumefuta mipango hiyo ya kumchukua huyo mchezaji ambaye yuko kwa mkopo kwenye moja ya timu hapa.
Semaji, kuna issue umezungumzia hapo jana kuhusiana na
Kupita na mtu.
kuomba kuhusiana na siku ya Simba Day pamoja na siku ya wananchi kipigo pale. Watu wengi wanaona kama ni dhihaka kwa sababu mmewafunga mara ya tano mfululizo.
Hili
Hebu lizungumzie hili.
hapana, sio dhihaka. Sio dhihaka. Wiki ya Wananchi ni tamasha kubwa barani Afrika. Na mbali na vionjo hivi vya burudani, sijui nini, wasanii pale kuimba, vitu vyote, kilele chake ni tukio la mchezo kuchezwa.
Sahihi.
Ile football activity ya wiki ya Wananchi inavutia watu wengi. Kwa mara nyingi tumekuwa tukiweka jitihada kupata timu bora kucheza wiki ya Wananchi. Kwa hiyo ukiona tumekuchagua ushiriki kucheza wiki ya Wananchi, maana yake ni timu bora. Na of course ukienda kwenye renki za CAF, Simba Sports anashika nafasi ya ngapi? Ya tano, si ndio?
Ya tano.
Ni mkubwa. Kwa hiyo sisi tuliangalia ratiba hii ya CHAN hapa mpaka ikiisha ligi itakuwa zimeshaanza huko sehemu nyingine. Kwa hiyo tukaangalia nani ambaye kwa mazingira rafiki na ni mkubwa tunaweza tukacheza naye. Kwa hiyo sisi ndo wadogo, tumeomba wakubwa waje. Yaani sio kama ni dhihaka, sisi tumejishusha ili tupime timu yetu tena na msimu ujao kwa watu wakubwa hao ambao wapo. Kwa hiyo kweli tumetuma hiyo barua, tumewaomba waje tucheze nao, tujipime kwenye kilele cha wiki ya Wananchi. Lakini chini tuliweka kipengele pale, in case kama wakajisikia vibaya wakashiriki tu moja kwamba asa sisi pia tuna tamasha afu tunacheza tamasha lenu tu. Sisi pia tumewaandikia pale, tutakuwa tuko tayari kucheza home and away tamasha. Yaani Tamasha Cup home and away. Either itaanza wiki ya Wananchi twende kwenye tamasha lao, au tamasha lao waje wiki ya Wananchi. Sisi tuko tayari. Tumewapa heshima yao sababu tamasha ni timu kubwa na tumewaalika timu kubwa waje. Sijui mihofu inatoka wapi na hizi nadharia kwamba tumewadharau. Hapana, ni tamasha, waje. Waje tushirikiane, Watanzania wa enjoy. Sisi tunaamini watatujibu vizuri kwa sababu ni watu waungwana. Na tunaamini hata hivi vikao mnavyo vinaendelea, pengine ajenda yetu pia inajadiliwa. You never know, pengine wanajadili watujibu kwamba tunakuja. Kwa hiyo wakishakuja sasa, maana yake ndo
Imepokelewa barua?
itakuwa imepokelewa. Email ishafika kaka? Imepokelewa.
Do.
Haijaenda kwenye spam ile email, imefika, tumeiona delivery. Imeingia. Kwa hiyo wanatakiwa tu watujibu, either hawataki au wanataka, watujibu tu kwamba hatuji, tutaelewa kwamba watu hawa hawaji, au tumethibitisha tunakuja.
Au hatuchezi.
Wakija tutawaambia bana, katika timu tulizoziomba kucheza nazo wiki ya Wananchi, huyu ameingia kwenye mfumo, kwa hiyo amekuja kupima timu yetu, naye ajipime. Ni jambo la kawaida kabisa hilo. Kwa hiyo na nyie tunaomba mkikutana nao, maana sasa hizi ni ngumu kuwapata, mkikutana nao toka bahati mbaya, wakumbusheni wajibu email ya Yanga. Watujibu tu ile barua tunatumia kwenye email kwamba wanakuja au hawaji. Very simple.
Ally Kamwe, 80% usajili umekamilika, 85 umekamilika, lakini 85 hizo wachezaji ambao wanatakiwa muwabakize wana ugumu wa kubaki, kwa maana Pacome na Mzize na Maxi Mpia Nzengeli.
85.
Imekaaje hiyo?
Pacome na Max wana ugumu kubaki.
Ndio tuambie sasa, umemalizana nao?
Wewe umeuliza kwamba kwenye wachezaji wanaobakia Pacome na Max wana ugumu kubaki. Unapotaka kujenga timu, na ndo uzuri Yanga ambayo stage tumeipita. Sisi Yanga tofauti na wenzetu. Sisi Yanga tunaboresha timu yetu, hatujengi timu. Kuboresha timu maana yake ni nini? Unaangalia squad uliyokuwa nayo, wale ambao unaona hao wana mahitaji ya kubaki, unazungumza nao, mnafikia makubaliano, wanabaki. Unachukua baadhi kuja kuongezea nguvu timu uliyokuwa nayo. Huko ndio kuboresha timu na ndio stage ambayo Yanga tuko nayo. Kuhusu Pacome, kuhusu Maxi, kuhusu Chama, kuhusu Aucho, kuhusu Mudathir, kuhusu Dickson Job. Hawa niliwataja hawa kwa haraka haraka wote mikataba yao imefanyaje?
Imemalizika. Nimemtaja Aucho pia eh?
Yes.
Yes, wote hao mikataba yao imemalizika. Kwenye zile asilimia 85 wako ambao tayari wamesha extend mikataba na wako ambao bado hawaja extend mikataba yao. Kwa hiyo hapo sasa ni akili kumkichwa ndugu yangu. Kwenye 85 wewe angalia. Tushamaliza.
Kuna upande mwingine wanasema ameshaanza kumalizana nao.
Kwa hapo
Kumalizana nao nini?
Wao kwenye mazungumzo nao.
Sio mbaya.
Hasa Pacome na Mudathir.
Sio jambo baya kuzungumza na wachezaji ambao wamemaliza mikataba. Sio jambo baya kwenye football kwa sababu unataka kuwa na timu bora. Kwa hiyo wenzetu wanapojenga timu wakizungumza na wachezaji wetu sio shida. Shida ni kuwapata. Si ndio bwana? Yaani kama sasa hivi wewe si mwanaume mwenzangu, ukiona binti mzuri mahala kumtongoza sio shida. Shida ni hiyo binti wewe kumchukua. Si ndio bwana eh? Kwa hiyo wao kuzungumza na wachezaji wetu sio issue. Kikanuni wanaruhusiwa na hawafanyi kosa kwa sababu wachezaji hao mikataba yao imeshafanyaje? Imeshamalizika. Issue ni kumpata sasa huyo Pacome Zouzoua. Issue ni kumpata sasa huyo Maxi Mpia. Yaani umshawishi kwamba unajua unatakiwa uanze na convince before money. Uanze kumwambia Pacome twende kwenye timu yetu utacheza timu moja na Kitale. Na Pacome aelewe kwamba anakwenda kucheza na Kitale. Inahitaji muda. Kwa hiyo kushawishi sio issue. Issue ni kumpata Pacome acheze timu yako. Wakiweza wamchukue. Kwa sisi tumemfunga kamba yule. Anayeona ana ubavu wa kumchukua Pacome aje amchukue. Anayeona ana ubavu wa kumchukua Maxi aje amchukue.
Mudathir vile vile.
Mudathir pia Zanzibar Greatest. Anayeona ana ubavu na anaweza akamconvince Mudathir aje amchukue, aje amchukue. Hatujafunga sababu kanuni zinawaruhusu. Ila sasa kumchukua kuondoka naye hapo ndo tumwambia pana mtihani kidogo hapo.